Wanyama wenyewe wanapenda watu. Ule mbwa kaza tukimbia. Tunalea mbuzi. Tunalea mbuzi wetu hapa kwa roho monga.
Mwenyewe kawakimbia mwenye mbuzi.
Yule mbwa toka asifiwe, mimi nimekwambia yule mtu toka tumpe sifa hata alivyokimbilia.
Mbwa. Kaondoka yule mbwa. We. We mbuzi bwana. Bwana anaenda wapi huyu? Ah. Jamani mtoeni.
Anakimbia kimwili cha Gea, muache mnyama wetu. Mnyama wetu huyo.
Bwana mimi sijazoea mambo ya mbuzi bwana.
Mnyama wetu.
Yule mbwa kaenda wapi sasa?
Alivyoona kaonekana kwenye mtandao kaona ya nini? Ya nini mie niondoke? Kaondoka mbwa wetu. Mbwa wetu namkumbuka jamani. Mama juzi nimetoka mtaa pili huko na wale mbwa, kumbe ametokea Suta Bata Barakuda. Mbwa anatembea kutoka Barakuda mpaka Kijiwenongwa.
Jamani.
Kweli mbwa anapenda mastori.
Kwa hiyo mbwa kaondoka kwenye mtandao.
Kitendo cha kuonekana kwenye mtandao kama kajua maskini wa Mungu. Kwanza siku alikuwa na huzuni. Ananiangalia, akasema huyu ana neno la kuniambia. Sasa nichomjua huyo kama yule binadamu, kwa nini atoke kwenye hii akimbie?
Baada ya kutoka kwenye mtandao.
Unajua jamani, duniani sasa hivi njaa, hali imekuwa ngumu. Mtu kugeuka mnyama ni jambo la kawaida.
Na hapa Kijiwenongwa mwenyewe kaona labda njaa, hamna chakula.
Hapa nakula vyakula tunavyokula hivyo. Sisi wenyewe saa nyingine napita mswaki kuanzia asubuhi mpaka morning.
Amri.
Kawaida mpaka midomo inanuka. Tumpe mbwa, haya avumilie na vile vile.